Ni taarifa ambayo utaipata kwa ukamilifu mwendo wa saa 3. Kwingineko ni kwamba Waziri wa Elimu Julius Ogamba amekiri mbele ya kamati ya Bunge ya Elimu kwamba shule za umma nchini bado zinakabiliwa na changamoto kubwa za kucheleweshwa kwa mgao wa fedha shuleni. Akiwa mbele ya kamati hiyo, Ogamba amesema upungufu wa takriban shilingi bilioni 64 umetokea katika miaka ya hivi karibuni, huku shule za sekondari zikipokea shilingi bilioni 28.8 pekee badala ya shilingi bilioni 36.3 zilizotarajiwa. Ogamba ameeleza kuwa ucheleweshaji huo unatokana na changamoto za data za wanafunzi kupitia mifumo ya NEMIS na KEMIS pamoja na kuchelewa kwa fedha kutoka hazina kuu. Wabunge wamehoji uhuru wa elimu ikiwa wazazi bado wanalalamika kuchangia gharama. Kamati hiyo imetaka mgao huo kushughulikiwa kama mishahara ili kuepuka ucheleweshwaji unaoathiri ubora wa elimu nchini.
So we did agree that by last week or it was the other week that all schools in this country should have received their share of capitation. And you directed that.
Chair, and they have. Chair, and they have.
You directed that. But now you are saying about 27.
Yes. No, the 29, the 29 position.
29, yes.
But if there is a specific case where somebody is saying, "I have not received even a shilling," we can deal with that specifically because we have the data. We've done a very good verification exercise. So every day that we were finishing the verification exercise, we were releasing funds to those schools. By the end of the verification exercise, we had 990 schools, being 570 primary and 3 and 420 secondary, making a total of 990 who had not submitted the data. The capitation for term 3 this year was based on the verification exercise that we were undertaking. And this came because of the issues that were raised by the Auditor General. So we thought it is a critical time for us to take stock and find out why those issues of ghost schools or ghost students of enrollment and enrollment are taking place.